Siku nzuri kabisa, Jumamosi safi, seneta mwenyewe Stanley Msungu, Mr. Madevu, mzee wa jua kali, hatari na nusu, siku yake kubwa kabisa, hatua kubwa maishani. Tupo naye hapa, amefunga ndoa leo. Stanley, hongera sana ndugu yangu.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu jambo.
Unajisikiaje? How excited you are katika siku hii kubwa maishani?
Me I'm good, I feel good, I feel proud. Ukiwa mwanaume gentleman, of course I'm a gentleman. Lazima ufikie hatua uwe sehemu ya kuwa mfano, uwe mfano kwa watu. Wakati ulikuwa hujafika, wakati sasa umefika na nikampata aliye sahihi, basi kila kitu imekuwa sawa. Basi namshukuru Mungu.
Mrs. Msungu, unajisikiaje sasa rasmi cheo kimepanda?
Najisikia furaha. Yeah.
Una neno gani la kumwambia mumeo kipenzi?
Nampenda sana. Au vipi? Nampenda mume wangu sana.
Safari ilikuwa ndefu kiasi gani mpaka kufikia hatua ya leo? Au Mr. mwenyewe amalize?
Maliza mwenyewe.
Sio so far so good, kila kitu kiko sawa, tumeata vizuri. Kuna panda na shuka hapa mbili tatu, maisha yanaenda, basi maisha ndio yanapokuwa. Kuna wakati ukifika hauna namna, unajikuta mwenyewe umeingia kwenye mstari, maisha yanakuwa poa. Yeah.
Mashabiki wa Jua Kali wamefurahi sana leo. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni surprise sana. Yaani ni kitu ambacho tulizoea mastaa mara nyingi kutakuwa kuna zile fununu fununu, lakini imekuwa surprise kubwa sana. Na imetikisa, ingawa ni surprise lakini imekuwa ni kubwa sana. Kwa nini uliamua kuficha hivyo, kutaka iwe kelele nyingi sana na nini?
Of course mimi kwenye uhalisia wa maisha yangu sio mtu wa mambo yangu kuwa sana open. Kwa sababu kwa umri wangu niliokuwa nao kwenye industry na nilikuwa na mahusiano ya nyuma huko, mbona watu hawakujua. Lakini nilisema nitakuja kujulikana mke wangu siku moja. Sio wajue mahusiano. Wajue wamjue mke wangu, sio mahusiano tu. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa nimejitengeneza hivyo, lakini maisha yangu niliyoishi tangu mwanzo kwenye kiwanda changu cha ninachofanyia kazi cha sinema wanajua. Kuna watu wengine mpaka leo wanajua, hawajui hata naitwa nani. Kimuuliza wanaanza kusema Madevu sasa hivi, lakini hawajui hata jina langu la ndani kwa sababu ya namna ambavyo mimi nilikubali kuishi maisha yangu ya chini, umeelewa? Kwa hiyo sikuwa nataka. Hapo kati tumebarikiwa sana wasanii, tumefungwa ndoa nyingi sana hapa. Na sijaisha. Tuna baada ya wiki ndoa nyingine inakuja mwingine. Kwa hiyo ndio safari Mungu ametupatia.
Una nini cha kumwambia mke wako? Mnaanza safari mpya sasa hivi ni ndani ya ndoa.
Mimi naambia mke wangu tuishi maisha na sisi ni timu raha, tuishi kwa sababu maisha ni kuishi. Wewe ni tazame mimi tuende na mimi nitakutazama hii tuende. I love you baby.
Jua Kali leo bado tumeona wamefurika hapa na kiukweli wameibua shangwe zito humo ndani. Unajisikiaje kuwa karibu na familia hii ambayo mara nyingi mmeonekana mnashirikiana sana katika matukio yenu?
Kikweli Jua Kali ni timu kubwa sana. Sana, afu nikawa so excited baada ya kuona wanaingia pale, kwa sababu vitu vingine sikuwa navijua. Wameleta shangwe kubwa. Of course Jua Kali ni timu yenye upendo, kawaida tunaishi hivyo. Kwa ambao tuko ndani ya Jua Kali tunafahamu kwamba sisi ni watu wa upendo, love iko imejaa. Kwa hiyo wewe ndio kaona hivyo kwa wengine na kwa wengine kwa namna ambavyo tunaishi. Yeye niwaambie tunawapenda sana.
Lamata mwenyewe mkurugenzi,
Yeah, Lamata anaitwa Dr. Lea Mwenda Mseke Lamata. Yeye ni mama wetu kwenye familia ambayo sisi tunatoka. Na mimi na Lamata tumetoka mbali sana. Long time ago. Na hata kwenye industry wakati mimi naanza, yeye alikuwa nyuma yangu. Kipindi hicho yeye hamna mtu anamfahamu. Miaka hiyo mimi naonekana kwenye filamu. Yeye ndo anatoka nyuma, yuko nyuma yangu, mimi naenda, yeye yuko nyuma. Kwa hiyo anasaidia hapa, anafanya hapa, alikuwa na ndoto zake. Kwa sababu tangu kipindi hicho yeye alikuwa anaweza kaninyoshea nguo, kwa sababu seti inamhitaji anyoshee nguo, lakini alikuwa ana ndoto zake. Ametimia na leo amekuwa mama yetu, anatulea, ana vision kubwa na amekuwa mkombozi kwenye industry yetu kwa nchini. Kwa hiyo najivunia kuwa sehemu ya familia ya Lamata Village. Namshukuru sana Lamata. Yeah.
umeingia kwenye ndoa, mashabiki wanaweza kuwa wanajiuliza sasa, da Stanley bwana tutakuwa kumuona kidogo itakuwa ni adimu kidogo, mambo ya ndoa na nini, pengine sasa atabana sana. Hebu waambie mashabiki zako, ndoa je, itakuwa ni sehemu ya kukubana ama ndo unakwenda kuendelea kuwapa burudani wanayostahili kuipata?
Hamna kitu kinachopungua. Hakuna kitu kinachopungua. Sitaongezeka tu makini, na kile ambacho kimeongezeka ni kwenye familia yangu.
Kwa sababu maisha yangu ya uhalisia sio maisha yangu ya sanaa. Kwa hiyo kimeongeza kitu kingine kwamba sasa hivi mimi ni Mr. na mke wangu ni Mrs. Kama sisi wanandoa. Kuna namna ya kuishi kwenye ndoa, kuna namna ya kuishi maisha yako mwenyewe binafsi. Kwa huko naenda kingine, mke wangu sio mgeni na hivi vitu, amekuwa akiviona. Mimi naweza kaa siku mbili, siku tatu sirudi nyumbani kutokana na kazi, labda tumekuwa kambini, kwa wapi. Wanakuwa wame experience kwamba kumbe mbona hujarudi nyumbani, nasikia kwenda nyumbani. Nyumbani ndio sikurudi kwa sababu moja mbili tatu. Kwa nafahamu ukweli kuhusu kazi zangu. Kwa hiyo hilo haina shida hata kidogo, right?
Tunashukuru sana, tunakutakia kila la heri katika ndoa yenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante.